Washukiwa ni kina nani? Hebu tumpate mwanahabari wetu Franklin Wala na taarifa hiyo.
Siku ya pili, makachero wa kitengo cha kushughulikia maslahi ya watoto wamekuwa wakiwahoji watoto hao saba, lengo kubaini ni nini walichokuwa wakihusika nacho.
This vessel, he is armed. This boy last year alikuwa amewaita birthday huku.
Uchunguzi unabaini watoto hao hamu ilikuwa tu kuondoka nyumbani na kwenda kujihusisha na raha ambayo inajumuisha starehe mbali na wazazi wao.
That's how these things begin.
Dilano ni mtaalamu.
There's a terminology called catfishing, where somebody pretends to be something else, and then later on you discover that's not the case. During this coronavirus is when we have actually seen a lot more cases of young girls simply disappearing from home with no explanation. A lot of times it's because these girls are being exploited sexually. It's because these girls are being given drugs. It's because these girls are being given alcohol. They're living a life that for them, it tends to freedom.
Inaarifiwa wengi wa watoto hao wana marafiki wa kiume. Isitoshe, wengi wanapata msukumo kutoka mtandaoni kuishi maisha ambayo si yao.
A lot of parents are not engaged digitally with their children's activities. They don't know what their children are up to digitally online. They don't know what's going on on their smartphones, and they have no idea or no clue. Even if the child exposes the computer to them, sometimes the children are now talking in code language, and a lot of the language that the children communicate with, parents don't understand what they're saying.
Msukumo unaopeleka kutafuta urafiki mtandaoni na kuishia kudhulumiwa vibaya na wanaume. Dhuluma ambazo ni za mapenzi, kuwahusisha na mihadarati na raha zisizo na msingi.
That they are financially backed by some individual somewhere who their wicked or their evil nature is causing them to really affect these young girls for the rest of their lives, because these young girls come out of these experiences traumatized. And a lot of those things that they get involved in can be highly addictive. And of course, by the time they go back home, it's only a few months or weeks, they still want to go back to that lifestyle which they were living, where money was not a problem, where getting new telephones, new clothes was not a problem, where access to drugs was not a problem, where getting involved in adult behavior or sexual behavior was not a problem. So they want to get into that lifestyle. They believe that is the life.
Kwa sasa polisi wanawasaka wahusika wakuu wa kundi maarufu katika mtandao wa Instagram, ambalo wahusika wamekuwa wakilenga wasichana wenye umri wa miaka 10 hadi 16 ili kuwahusisha katika sakata hii ambayo imekuwa mtindo wa watoto wadogo wasichana kutoroka makwao ili kupata raha nje ya nyumbani, raha ambayo ni karaha kwa kizazi. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tuangazie siasa za ripoti ya BBI ambazo zimezidi kusheheni katika mikutano kadha wa kadha ya kisiasa wikendi, ambapo kila mwanasiasa amevuta na kwake kuhusiana na jinsi ripoti hiyo yafaa kutekelezwa. Baadhi ya viongozi haswa mrengo wa Tangatanga wamesema ripoti hii inatumika tu kukwamiza ndoto za naibu rais William